Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na kwenye video hii naenda kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani nilivyoweza kupata subscribers 1000 ndani ya muda mfupi kabisa. Kama wewe ni beginner kwenye YouTube, basi video hii inaenda kuokoa muda wako mwingi sana. Make sure unaitazama video hii mpaka mwisho. Chaneli yangu ni moja ya chaneli ambayo inapata subscribers kwa kasi karibia kila siku, na mpaka naongea video hii kama unavyoona ndani ya siku 28 au tunasema ndani ya mwezi mmoja nimeshapata subscribers zaidi ya 500. Sio namba ndogo hiyo, watu wana subscribe, watu wana subscribe. Sasa mbinu zipi mimi niliweza kuzitumia kupata subscribers 1000 kipindi nimeanzia chaneli yangu kwa haraka zaidi? Mbinu ya kwanza kabisa ambayo nilitumia kupata subscribers 1000 kwa haraka, nilichagua niche moja. Sikutaka kuchanganya. Leo ni posti mambo ya mpira, kesho sijui ni posti mambo ya nini. Hapana, mimi nilina mambo ya marketing tu. Nilichagua kutengeneza videos ambazo zinasaidia wafanyabiashara kupata wateja kutoka kwenye mitandao ya kijamii, videos nyingi, series by series. Zikaweza kunisaidia kupata subscribers 1000 kwa haraka, kwa sababu watu walikuwa wananifuatilia, tazama video hii, atakuja hii, atakuja hii. Sasa wewe unaposti mbinu za biashara, kesho unaposti uchambuzi wa Simba na Yanga, kesho kutwa utaposti jinsi ya kupika, kesho kutwa utaposti maandamano ya Gen Z. Yani channel yako inakuwa ni michanganyo michanganyo, na ndio maana unakuta watu wanashindwa kusubscribe kwenye channel yako. Kwa hiyo stick kwenye one niche. Stick kwenye one niche, ongelea jambo moja, usichanganye changanye video topics. Itakupotezea subscribers, lakini pia inafanya watu wasisubscribe kwa sababu channel yako ni channel ya michanganyo. Nakumbuka michanganyo michanganyo ilikataliwa, unaelewa? Kwa hiyo unapoamua kuchagua niche moja, unasema YouTube kama YouTube wenyewe wanaelewa, wanaisoma channel yako, wanajua kabisa hii channel ni ya mambo fulani. Kwa hiyo wanaisukuma zaidi iende kwa wale right audience au tunasema watazamaji sahihi. Kwa hiyo utaamua channel yako iwe inadili na mambo ya fashion, iwe inadili na mambo ya motivation, iwe inadili na mambo ya mapishi, anything, iwe inadili na kutoa elimu, education, ila stick kwenye kitu kimoja. Kama unapenda mambo ya mpira basi ongelea mpira, usichanganye changanye. Kama unapenda michanganyo michanganyo, ni vyema ukafungua channel ya pili ndio kuongelea haya mambo mengine ya michanganyo. Kwenye niche yako utakayochagua, chagua kitu kimoja, chagua topic kimoja, then tengenezea video angalau kuanzia video 30 hadi 50. Tayari YouTube itakuwa imeshaisoma kwamba channel ya huyu inadili na vichekesho, channel ya huyu inadili pengine na nyimbo. Kwa hiyo inachukua channel yako pap, inaenda kuipush sasa kwa watu ambao wanapenda hivyo vitu, na mwisho wa siku wanatazama video zako kwa ukubwa, wana subscribe, like, kushare na kadhalika. Jambo la pili ambalo lilisaidia kupata subscribers 1000 kwa haraka zaidi, nilitengeneza thumbnail zinazobonyezeka. Tunasema clickable thumbnail. Kwenye YouTube thumbnail ndio kila kitu. Labda nikujuze, watu hawabonyezi video kuitazama, watu wanabonyeza thumbnail ndipo wanatazama video yako ndani. Nilitumia muda mwingi kudesign thumbnail kuliko hata ule muda ambao nilitumia kurekodi video, na thumbnail zangu zilikuwa simple. Kwanza ilikuwa inaonyesha sura, alafu sura ilikuwa inaonekana kwa ukubwa, lakini pia kwenye thumbnail nilikuwa natumia maneno machache, lakini pia nilikuwa natumia rangi ambazo ni contrast. Rangi nyingine inakuwa inafoka, nyingine inakuwa imepoa. Kama background imepoa, basi rangi ya maneno niliyotumia inakuwa imefoka. Kama background imefoka, maana yake maneno yangu nitakayotumia inakuwa imepoa, alafu pia inakuwa ni makubwa. Lakini pia kwenye thumbnail zangu zilikuwa very clean, siweki matakataka mengi, hapana, naweka vile vitu vya msingi na vinavyohusiana na kile kitu kilichopo ndani ya video zangu. Jambo la tatu ambalo lilinisaidia kupata subscribers 1000 kwa haraka, tunasema nilitengeneza videos ambazo watu wanazitafuta. Sikutengeneza tu video ili mradi, nilitengeneza video ambazo watu wanazitafuta. Video ambazo zinaambia watazamaji moja kwa moja nini watakipata baada ya kutazama, zina uwezo wa kupata watazamaji wengi kwa muda wa kujirudia rudia karibia kila siku. Na unapokuwa una solve tatizo ambalo watu wanalitafuta mara kwa mara, basi the way unapokuwa unalisolve liweke katika title, au tunasema nikisema title tunaelewa kile kichwa chenyewe cha video yako. Kwa mfano jinsi ya kufuatilia channel yangu, video zangu nyingi za awali kipindi nimeanzia channel ilikuwa ni jinsi ya kufungua Facebook page, Jinsi ya kujitangaza Facebook, jinsi ya kujitangaza Instagram, jinsi ya kuunganisha njia ya malipo, jinsi ya kufungua akaunti iliyofungwa, jinsi ya yani ni jinsi ya jinsi ya jinsi ya. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza thumbnail, jinsi ya hivyo, jinsi ya kuedit video, jinsi ya kufanya nini. Kwa hiyo kwa video za style kama hiyo zilikuwa ni keywords ambazo watu wengi sana wanazitafuta either kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia wanazitafuta sana either Google, ili waweze kupata ufafanuzi wa jinsi gani watatatua matatizo ambayo pengine wanayapitia. Lakini jambo la nne ambalo mimi nililifanya ili niweze kukuza channel yangu na kupata subscribers 1000 kwa uharaka, nasema nilijifunza vipimo muhimu vya YouTube ambavyo wanavihitaji. Kipimo cha kwanza ambacho nilinacho ni CTR. CTR ni click through rate. Ili uweze kuimprove CTR yako iwe juu, basi make sure unafanya manuva, unatengeneza thumbnail ambazo zinavutia sana. Kwa hiyo mimi ndio kitu hicho ambacho nilifanya. Ndio maana unakuta thumbnail zangu ni very catchy, zinashawishi watu waweze kuzibonyeza. Lakini jambo la pili ambalo nilizingatia ni AVD. Nikisema AVD ni average view duration, yani wastani wa muda wa watu kutazama video zangu. Ni kipimo cha pili ambacho ni cha muhimu sana ambacho kilisaidia kupata subscribers 1000 kwa muda mfupi. Kwa hiyo hiki kipimo kilionyesha kwamba watu wanatazama video zangu kwa muda gani, wanatazama dakika 4, dakika 5, dakika 6 au pengine hawatazami hata dakika moja ifiki. Kwa hiyo hii ilinisaidia kuweza kuimprove video zangu. Na kipimo cha tatu ni retention. Kwa hiyo nilitazama magrafu ndani ya YouTube Studio mle, nikaangalia je, audience wanaanza wana wengi wakishatazama video yangu labda dakika ngapi wanaacha kutazama video zangu. Kwa hiyo kupitia metrics hizo kupitia hizo metrics tatu zikanisaidia mimi kuweza kufanya maboresho makubwa kwenye video zangu ambazo naendelea kuzitengeneza kila itwapo leo. Mwisho wa siku napata subscribers 1000 kwa muda mfupi. Jambo la tano tunasema nilikuwa consistency, yani niliupload kwa mwendelezo, si upload video na kuacha. Ndio maana unaweza kukuta channel yangu ina exist tangu 2022 huko nyuma, lakini mpaka leo inaongea sijaacha, bado naendelea kuupload videos, bado naendelea kuongelea mambo yale yale. Kwa hiyo nipo consistency kwenye kitu ninachokifanya. Consistency ndio kila kitu kwenye mtandao wa YouTube. YouTube anakuchukulia wewe upo serious. Unapokuwa una upload video zako mara kwa mara, kama ni video moja au video mbili angalau kila wiki, basi YouTube wanakuwa na uwezo wa kuzichukua zile video zako na kwenda kuzirecommend kwa watu wengine. Lakini yote if ingekuwa pengine kwa miezi mitatu na post video moja, channel yangu ingekuwa haiwi recommended kwenye video nyingine. Kwa hiyo views zinashuka na mwisho wa siku subscribers wanashuka. Kwa hiyo in case unaamua na wewe ufungue YouTube channel na upate subscribers yao kwa uharaka, basi kwa consistency. Ile morali ambayo unaanza nayo wiki ya kwanza, tukija kuona nayo baada ya miaka miwili, miaka mitatu, iwe morali ile ile. Kila kama wewe ulianza kila wiki unapost video moja, basi hata baada ya miaka minne mitano tukuone kila wiki unapost video moja. Usianze kwa mbwembwe alafu mwisho wa siku unakuta mbona kama channel haikui, unaamua kuacha. Hapana, haipendezi. Acha hiyo, acha kabisa hiyo. Yaani kuwa consistency ndio utaweza kupata matokeo. Jambo la sita, niliomba watu wa subscribe kwenye channel yangu. Niliomba watu wa subscribe kwenye channel yangu kwa njia iliyo sahihi. Sasa watu wengi wanakosea wanapomwambia usisahau kusubscribe, anaanza kusema karibu kwenye channel hii, usisahau kusubscribe kwenye channel hii, kushare video hii, kulike, sijui kushare kwa marafiki zako na kulike video hii, tutaenda kujifunza. No, hiyo sio njia sahihi ya kumwambia mtu asubscribe. Unatakiwa unamwambia mtu kama unatamani kujifunza mbinu nyingi zaidi, labda pengine za mapishi, basi subscribe. Kwa mfano mimi nilikuwa natumia kwenye channel yangu ili kujifunza namna ya kupata wateja kutoka kwenye mitandao, kwenye video nyingine nyingi zaidi, basi subscribe. Au ili kujifunza jinsi ya kutangaza biashara yako mtandaoni, basi usisahau kusubscribe. Na ndivyo hivyo nitakavyokuambia kwenye channel hii kwamba kama unatamani kujifunza mambo ya kupata masoko kutoka kwenye mitandao ya kijamii, kama unatamani kujifunza kukuza YouTube channel yako, usisahau kusubscribe. Kwa hiyo ninapokupa sababu kama hiyo, maana yake nakushawishi usubscribe kwa sababu kuna kitu tayari nimekutajia ndani yake. Sikwambii tu bwana usisahau kusubscribe bila kutaja sababu ya ndani ya kusubscribe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kwa kutumia hizo mbinu sita nilizitumia kwenye channel yangu, nikaweza kupata subscribers 1000 ndani ya muda mfupi kabisa, na kama unavyoona leo napata subscribers zaidi ya 500 Karibia kila mwezi. Maana yake ndani ya miezi miwili na fikia subscribers 1000. Miezi miwili mingine tena subscribers 2000. Miwili mingine tena subscribers 3000. Kwa hiyo na wewe ambaye unafungua YouTube channel, nikutie moyo, safari ya YouTube si safari ya haraka. Pambana taratibu kwa kufuata mbinu kama hizi, na mwisho wa siku utafika kule ambapo unahitaji. Kutoka 0 subscribers hadi subscribers 1000 sio bahati nasibu, ila ni mkakati. Na ili ujue mikakati ipi uitumie, mbinu zipi uendelee kutumia, basi usitoke kwenye video hii bila kushare, kulike, lakini pia kusubscribe ili uweze kujifunza mbinu nyingi zaidi ambazo zitakusaidia kukuza YouTube channel yako kwa muda mfupi. Sina la ziada kwenye video hii. Asante kwa kutazama video hii. Tukutane wakati mwingine.